Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. I want to update this case of Maureen Ombati from Saudi Arabia. I did this case some 2 weeks ago na hatujaweza kupata msaada. Huyu msichana ako hapa hivi anaitwa Maureen Ombati, alikuwa ameenda Saudi Arabia kufanya kazi kama housemaid. So alikuwa amefanya kazi for almost a year. Akagonjeka, bosi wake akakataa kumpeleka hospitali na walikuwa wanampiga. So akatorokea ofisi, like akaenda akatoka akatrace mpaka akarudi kwa ofisi. So vile alienda kwa ofisi, ofisi yake ni Alimtamed Agency Jeddah, akaweka kwa ofisi, amekaa for 3 months. Alikuwa mgonjwa, akawekwa hapo kwa ofisi 3 months imeisha, na alipelekwa Saudi Arabia na agent anaitwa Mercy Kawira wa Joytom Agency. Na huyu Mercy akaanza kusema ati huyo msichana ni kemboi, amshughulikii, na alikuwa kwa hostel. So vile nishare hiyo information, Mercy Kawira akapigia ofisi ya Saudi Arabia, wakaambia Maureen atengeneze video aseme yeye hajakaa sana kwa ofisi na anashughulikiwa. Video ambayo imemfunga hadi wa leo hajaweza kushughulikiwa. So alilazimishwa, akaambiwa asipofanya video atatupwa nje. Akatengeneza video, the family walienda kwa NEA office in Kenya. Mercy Kawira akasema msichana atashughulikiwa arudi nyumbani. Since then hakuna kitu anaambiwa. Wako kwa ofisi wanateseka, hakuna chakula, mtu ni mgonjwa, wanamhangaisha tu. Nimerudi tena kuulizia watu wa The Lucky Mum Family tushirikiane tuone kama tunaweza saidia huyu mwanadada. Na Kenyan Embassy in Saudi Arabia, hope you are seeing what is happening. Our ladies wanafungiwa kwa ofisi for so long, hakuna kazi, hakuna chakula na hakuna kitu inaendelea. Maureen Ombati must get justice. Joytom Agency ya Mercy Kawira 0720 642 728. 0720 642 728. Alimtamedi office Saudi Arabia Jeddah +966 530 070058. Guys, mnisaidie kushare hii video. Watu wanawekangwa kwa ofisi, wanahangaishwa, wengine wanakufia kwa ofisi za Saudi Arabia na watu wanafichwa. We are not going to experience these worst nightmares zenye zinafanyika kwa hizi ofisi za Saudi Arabia. Ukiona agent anajua uko mgonjwa na unawekwa kwa ofisi, is either wanangoja ukufe wapate biashara za kuuza figo ama wafaidike. So unaona mtu anahangaishwa na agent yako tu Kenya, ako busy kutafuta wenye ataenda kuhangaisha tena. Mercy Kawira of Joytom Agency, can you tell us the reason why ulisema huyu msichana ni kemboi na ako kwa ofisi? Ulikuwa unataka kuficha nini from the public? Na kwa nini ulimwambia tengeneze video aseme hajakaa hapo kwa muda mrefu na anashughulikiwa? What happened? Ni kitu gani unataka na huyu msichana yenye hatujui? Tunataka utuambie Mercy Kawira wa Joytom Agency, the business you are planning to do with this lady in the office. Because 3 months ni miezi mingi sana, mtu mwenye alikuwa mgonjwa ametesekea pale kwa ofisi up to date, na ulilazimisha atengeneze video ya kusema ako sawa. Guys, mtu akiwahi kuambia utengeneze video ukiwa kwa ofisi hata wakuue, usifanye video yoyote. So Mercy Kawira alitumia hiyo video akiendelea kuonyeshana tu huyu msichana ako sawa, hana shida, anashughulikiwa, and yet ako stuck pale kwa ofisi. We don't want this kind of behavior. Agents, mshughulikie watu wenyu, tumechoka. Guys, mnisaidie kushare hii video. Numbers nitazipin kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, hata YouTube nitazipin kila mahali. We want to see Maureen coming back home safe and sound. Thank you.